Ukiendelea kumwelewa Mungu, kuna mahali utafika utagundua kwamba kumbe hakuna kitu cha maana kama hauna uhusiano wako mzuri na Mungu wako. Kuna wakati huwa anajiuliza inawezekanaje mtu ukala chakula na unajua kabisa hauko vizuri na Yesu? Personally haiwezekani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani nawezaje kula chakula alafu najua kabisa siko vizuri na Yesu moyoni? Yaani kama sina uhakika wa mahusiano yangu na Mungu, hakuna kitu naweza kufanya because I'm addicted to him. I'm addicted to God. Yaani siwezi. Kuna muda huwaga nikijaribu kufikiria ukimwondoa Yesu ndani yangu, moyoni mwangu huwa nafikiria, yani wazo linalokuja, nilikuwa namwambia rafiki yangu mmoja, nikamwambia huwa nafikiria kwamba kama Yesu akiondoka ndani yangu, kama nikipoteza uhusiano wangu binafsi na Mungu, sijua kwa nini nimeanzia hapa, lakini naomba unisikilize. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama nikipoteza uhusiano wangu binafsi na Mungu, kama Mungu akiondoka ndani yangu, huwa naanza kuona kila kitu hakina maana. In fact, nguvu yangu yote ya kusoma udaktari, nguvu yangu yote ya kusimama hapa na kuhubiri, nguvu yangu yote ya kufanya chochote nachoweza kufanya, iwe kinaniingizia fedha, iwe kina impact maisha ya mtu mwingine kwa namna yoyote ile, ni kwa sababu ndani yangu ninajua yuko Yesu. Mungu ameumba vitu vingi. Biblia inasema dunia na vyote viijazavyo ni mali ya Bwana. Kwa hiyo ina maana kila kitu unachokiona chini ya jua kimeumbwa na Mungu, ama kila kitu unachokiona chini ya jua Mungu ndo aliyekifanya. Nisikize kwa makini sana. Kila kitu unachokiona, kuanzia wanyama, ukija kwenye mimea, ukija kwenye kitu chochote kile ambacho unakiona duniani, Mungu ndo aliyekiumba. Jina la Bwana libarikiwe sana. Lakini alipomaliza kuumba vitu vyote, maandiko anasema ndipo akamfanya mtu, na lengo la kumweka mtu alitaka atawale vitu vyote vilivyopo duniani. Lakini point ambayo nataka unielewe ni kwamba sisi ni viumbe vya ibada. Yaani lengo kubwa la kwanza la Mungu kutuumba sisi, tuliumbwa ili tuwe na ushirika naye wa kiibada. Tuliumbwa ili tumwabudu Mungu. Ndio maana ndani ya nafsi ya kila mwanadamu kuna kitu cha kiibada. Ndani ya kila mtu kuna hali ya kujiona kwamba kuna mtu ninamtegemea, kuna mtu ninamhitaji, kuna mtu ambaye bila yeye siwezi kusimama. Nisikilize kwa makini. Ndani ya kila mwanadamu kuna hali ya ibada, kuna asili ya ibada. There is a nature of worship. Kuna asili ya ibada ndani ya kila kiumbe. Kila mwanadamu kuna asili ya ibada. Kila mwanadamu anajua kwamba kuna mtu ambaye ninamtegemea, kuna mtu ambaye ndio maana ya maisha yangu. Na ndio maana Afrika hata kabla hawajaja wazungu kuleta dini yoyote, tulikuwa tunafahamu kwamba sisi kama sisi wanadamu hatuwezi kuishi. Ndio maana tukapata kitu kinaitwa nini? Mizimu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Ni nani alimwambia mtu wa kwanza kwamba anaweza akazungumza na wafu? Ni nani alimwambia kwamba mvua isipokuja kuna mahali anaweza akapata msaada? Ni kwa sababu ndani yake kuna asili ya ibada. Anajua kwamba siwezi kuishi pasipo msaada kutoka mahali fulani. Sasa usipokuwa na mahusiano yako binafsi na Mungu, kwa sababu ndani yako kuna asili ya kiibada, roho yako itatafuta kitu cha kukiabudu, na hapo utatofautiana. Ndio maana tunatofautiana kati ya mmoja na mwingine. Kwa hiyo nakupa picha kwamba mwanadamu akikosa ushirika mzuri na Mungu, kwa sababu ya asili ya ibada, atatafuta mahali pa kwenda kuabudu. Lakini Biblia inatuambiaje? Maana maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Lile neno mavazi lilikuwa lina refer status. Jina la Bwana libarikiwe sana. Anasema maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Maana yake maisha yako wewe ni zaidi ya status ulionayo. Sasa kama ni zaidi, zaidi yake ni nini? Maisha yako ni ibada mbele za Mungu. Naeleweka ninachokizungumza? Naeleweka ninachokizungumza? Nimepata msukumo wa kuzungumza hichi kitu kwa sababu unaweza ukawa unaishi duniani, kama utakuwa na ufahamu sahihi ya kwamba uliletwa na lengo lako la kwanza ni kumwabudu Mungu, kuna kitu kitachukua nafasi ya ibada ya Mungu. Sasa itategemeana kama itakuwa ni elimu, itategemeana kama itakuwa ni ndoa. Kuna watu wasipoolewa hapa, yumkini maisha yao yakaja kuwa very miserable. Yaani maisha yake yatakuja kuwa mabaya sana, kwa sababu senta yake, siku moja nije niolewe, nije kuwa na mume wangu, nije kuwa na watoto. Life is more than that. Sina maana udaktari hauna maana, sina maana chakula hakina maana, sina maana ndoa haina maana, ila maana yangu ni kwamba hivi vyote vinatafuta maana ndani ya uhusiano wako na Mungu, vinatafuta maana ndani ya ibada. Kimsingi kila unachokifanya ni ibada. Bwana asifiwe. Ibada ni zaidi tu ya kumwambia Mungu unaweza. Everything you do is an act of worship. Kila unachokifanya ni ibada. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Okay, sawa.